Unabii unatuonyesha mpaka sasa Waadventista wa Sabato tunafahamu Yesu anafanya nini, kwa sababu ya uelewa na namna ya kwenda pamoja na wengine wasiojua unabii vizuri. Niombe nirudie tulipoishia kwanza. Naomba uchukue simu yako, andika 2300 kwenye simu yako. Hii ni miaka kamili ya kinabii inayoanza na kutoka kwa Wayahudi Babeli utumwani na inayokwenda mpaka wakati Yesu anaanza huduma ya patakatifu pa patakatifu au patakatifu pa patakatifu mno. Bado hiyo ni lugha moja. 2300 toa mwaka ambao unabii huu ulianzia, ambayo ni 457. Utakuwa umepata ngapi zinabaki? Mtoetoe ka sauti, maana sitawasikia.
1843.
Zinabaki 1843. Wakati wanahesabu zamani, wanatoka juu wanashuka chini, walifika mwaka wa kwanza BC, baadaye wakaenda mwaka sifuri, halafu wakaanza mwaka wa kwanza AD. Sasa hapa unapata 1843 kwa sababu kuna mwaka sifuri haujajumuishwa. Sasa tujumuishe huo mwaka sifuri, uweke moja, maana kwenye mwaka hakuna sifuri. Umepata ngapi sasa? 1844. Waliofuatilia vizuri unabii huu kwenye kitabu cha Pambano Kuu kilichojumuishi, sasa hatuna sehemu ya kwanza wala ya pili wala ya tatu. Pambano Kuu ni kitabu kimoja. Ellen G. White amechambua vizuri unabii huu na ameuonyesha kwa tarehe zake. Inasemekana na inasema hivyo kiunabii, Wayahudi walitoka Babeli mwaka wa 457 tarehe 22 mwezi wa 10. Hapo ndipo unabii wa siku 2300 ulianzia na unatimia ukamilifu wake mwaka 1844 tarehe 22 mwezi wa 10, vile vile unabii ukakamilika. Kwa hiyo sasa safari ya huo unabii ndani ya hizo 2300 tunatoa majuma 70 ambayo yana miaka 490 yenye unabii wa taifa la Israeli peke yake. Na hizo siku au miaka 490 ilianza na mwaka huo huo wa Wayahudi kutoka Babeli ambao ni mwaka wa 457 BC. Ukichukua 490 ambayo ni miaka iliyokatwa kutoka kwenye miaka 2300, ukitoa hiyo miaka 490, ukichukua miaka 490, fanya tena kufanya hesabu, toa pamoja nami, toa mwaka waliotoka Babeli ambao ni wa 457. Bwana Yesu asifiwe sana. Na acha hiyo kwanza, chukua 2300 yote nzima, toa 490, unabakiwa ngapi? Tunabakiza miaka 1800 na ngapi? Na 10.
Unabii tuliuona jana kwamba majuma 70 miaka 490 ya Wayahudi na unabii wao ilitutoa wakati Wayahudi wanatoka Babeli mwaka wa 457 na ilitufikisha mwaka wa 34 AD ambapo historia ya taifa la Israeli kuwa taifa takatifu ilikoma na Mungu akaruhusu Injili kwenda kwa mataifa baada ya kifo cha mfia dini wa kwanza aliyeitwa Stefano. Ukitoka mwaka wa 34 AD, mbele yake kuna unabii ulibaki mrefu mwingine wa miaka 1810 ambayo tunasafiri nayo, tunakuja inakuja kukoma 1844. Tukayaona yale majuma 70 yalikuwa na vipengele vichache. Cha kwanza, majuma 7 yenye miaka 49 ya Wayahudi kutoka Babeli na kujengwa kwa Yerusalemu na kurudishwa mahali pake. Ndipo utawaona kina Zerubabeli, kina Nehemia, kina Koreshi wanatokewa na Bwana, wanaambiwa, enyi watu wa uhamisho, rudini nyumbani mkamjengee Bwana nyumba yake. Ningekuwa kule kwangu wangesema amina, lakini kwa sababu ya Isanja ndugu na Makobe mumo, ndio hali yenyewe mnayoiona. Bwana Yesu asifiwe sana. Baadaye tukaona majuma 62. Majuma 62 yana miaka 434 yanatutoa wakati Yerusalemu imemalizika kujengwa, yanatuleta mpaka Yesu anazaliwa, yanatuleta mpaka Yesu anabatizwa, ambapo ilikuwa ni mwaka wa 27 AD. Linabaki juma moja linatutoa lenye miaka 7, lenyewe nalo limegawanywa mara mbili. Nusu ya juma ni kuanzia mwaka wa 27 AD mpaka mwaka wa 31 AD Yesu anakufa msalabani. Nusu ya juma ikakoma, miaka 3.5 ya injili ya Yesu na kuchagua mitume na kuwatrain kazi. Baada ya miaka 3.5 Yesu aliamini wamehitimu chuo na wanaweza wakaitangaza injili, na mpaka leo vyuo vyote vinaamini degree inakamilika kwa miaka mingapi? Mitatu. Semeni amina. Walikopi kwa Yesu, simujipe amina. Walikopi kwa Yesu, ikevunjike, lakini kama hamliangukii jiwe litawashukia, na likiwashukia litawasaga tiki tiki. Tafasiri yake ni nini? Tunaalikwa katika makambi haya tumwangukie Yesu aliye jiwe, na tukimwangukia atatuvunjavunja. Ndani yako Yesu ukimwangukia atavunjavunja uchoyo, atavunjavunja uchawi, atavunjavunja zinaa, atavunjavunja ulevi, atavunjavunja ukabila, atavunjavunja kiburi, atavunjavunja ulaji wa zaka na sadaka, na utageuzwa kuwa kiumbe kipya. Lakini ikiwa haumwangukii Kristo, yeye atakuja atakusaga tiki tiki. Mwisho wakati Yesu ambaye leo ni mwenye huruma, baada ya kumaliza kazi akitamka imekwisha, anageuka kuwa mfalme na hakimu. Anaporudi mara pili hana huruma tena. Wote walioshindwa kutubu dhambi, walioshindwa kumwangukia, atawasaga tikitiki. Maana yake wataunguzwa katika ziwa la nini? La moto. Tunashauriwa nasi kama Wayahudi wa kiroho tumwangukie Yesu kuliko kusubiri yeye atuangukie. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa baada ya hayo, rafiki yetu Danieli, namrudia kwanza, tumrudie Danieli kidogo. Mrudie rafiki yetu Danieli, mrudie rafiki yetu Danieli.
Walioandika Mathayo 21, andika fungu la 42 hadi 46 kwa muda wako utalimaliza hilo. Rudi pamoja nami kitabu cha Danieli 8. Danieli 8 fungu la 13, 14.
Mstari wa ngapi? 13 na Bwana anasema, Ndipo nikasikia mtakatifu mmoja akinena,
Kimbia msomaji wangu. Ndipo nikamsikia mtakatifu mmoja akinena,
na mtakatifu mwingine akamuuliza,
na mtakatifu mwingine akimuuliza,
huyo aliyenena haya maono katika habari ya sadaka ya kuteketezwa
kwa habari ya sadaka ya kuteketezwa ya daima,
ya daima, na lile kosa lifanyalo ukiwa,
na lile kosa lifanyalo ukiwa, Yataendelea mpaka lini?
yataendelea hata lini? Kukanyagisha patakatifu na jeshi,
Kukanyaga mahali patakatifu na kulikanyaga jeshi la Bwana.
Akamwambia, haya nyakati za jioni na asubuhi, hata nyakati za jioni na asubuhi,
Akamwambia, hata nyakati za jioni na asubuhi 2300, ndipo patakatifu patakapofanyaje?
2300, ndipo patakatifu patakapotakaswa.
Patakapotakaswa. Sasa Danieli amesikia maono. Fungu tunakumbuka tulisoma fungu la mwisho la Danieli 8. Danieli anasema hakuelewa, lakini Mungu alimwambia maneno haya. Fungu la 19 Danieli 8.
19 anasema, akaniambia, tazama nitakujulisha yatakayokuwa wakati wa mwisho.
Ehe, akaniambia, Tazama nitakujulisha yatakayokuwa wakati wa mwisho.
Wa ghadhabu, maana ni ya wakati wa mwisho
Maana haya uliyoyaona ni ya wakati wa mwisho ulioamriwa.
ulioamriwa.
Fungu la 26 Danieli 8.
26 anasema, na maono ya hizo nyakati za jioni na asubuhi
Anasema, na maono ya hizo nyakati za jioni na asubuhi yaliyosemwa ni ya kweli,
yaliyosemwa ni kweli, lakini wewe yafunike maono haya,
lakini wewe Daniel funika maono hayo,
maana ni ya wakati ujao baada ya siku.
Haya ni ya wakati ujao baada ya siku nyingi, yafunike. Sasa Danieli akafunika, na anamaliza fungu la 27 anasema niliona lakini hakuna aliyefahamu. Sasa fungu Danieli 9 tumeisoma jana, leo sirudii. 9 fungu la kwanza hadi la 4, Danieli anasema niliposoma vitabu nilielewa. Hebu tuende sasa na sura ya 10 aya ya kwanza. Nilikwambia sura ya 9 ya Danieli na sura ya 10 ni uchambuzi, ni ufafanuzi wa maono ya Danieli 8, ni majibu ya Danieli 8. Ndiyo,
Katika mwaka wa tatu wa Koreshi,
mwaka wa tatu wa Koreshi, mfalme wa Uajemi,
mfalme wa Uajemi, Danieli ambaye jina lake aliitwa Belteshaza,
Danieli ambaye jina lingine aliitwa Belteshaza,
alifunuliwa neno,
alifunuliwa neno,
na neno hilo lilikuwa kweli,
na hilo neno lilikuwa kweli, Maana ni vita vikubwa.
maana ni vita vikubwa. Naye alifahamu neno lile,
Naye akalifahamu lile neno,
akaelewa na maono hayo.
Akayaelewa hayo maono. Semeni amina. Sasa nabii ameelewa, sio tena amechanganyikiwa, amekumbushwa, kumbe haya niliyoyaona siyo ya wakati wangu, ni ya watu wa siku za lini? Ni ya watu wa siku za lini? Za mwisho, na sio ya kwangu. Soma fungu la 11 msomaji, Danieli 10 11 hadi 14.
Akaniambia, Akaniambia, Daniel, mtu upendwaye sana, yafahamu maneno nikwambiayo,
Akaniambia, Daniel, mtu upendwaye sana, yafahamu maneno nikwambiayo, ukasimame kiwimawima,
maana kwako
kwako nimetumwa sasa.
Na aliponiambia neno hilo,
Aliponiambia neno hilo,
nalisimama nikatetemeka.
Nalisimama nikitetemeka.
Ndipo akaniambia, usiogope, Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako,
Ndipo akaniambia, usiogope Daniel, tangu siku ya kwanza ulipoanza kuomba,
ulipotia moyo wako ufahamu,
ulipotia moyo wako.
Ufahamu,
na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako,
ukajinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa,
maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako.
na mimi nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Fungu mpaka la 14 umefika.
Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21.
Naam, Sawa.
Bali tazama, huyo Mikaeli, mmoja wa hao wakuu mbele wa mbele, akaja na kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi.
Akaja kunisaidia, Sawa.
Sasa nimekuja kukufahamisha mambo yatakayowapata watu wako katika siku za mwisho.
Semeni amina. Kwa hiyo Danieli anaondolewa mashaka, na katika Biblia ya Kiebrania neno likirudiwa mara mbili, tafasiri yake, maana yake ni hakika. Sema amina kwa Bwana.
Amen.
Kwa hiyo akaambiwa ni haya nimekufunulia wewe, yatakuja yawapate watu wako wale wa siku za nini? Za mwisho. Baada ya hapo Danieli anaambiwa nini? 12, Danieli fungu la 4.
12:4 anasema, lakini wewe e Danieli,
Anasema, lakini wewe e Daniel, yafunge maneno haya,
yafunge maneno haya, ukatie muhuri kitabu,
ukakitie muhuri kitabu,
hata wakati wa mwisho,
hata wakati wa nini?
Wa mwisho.
Halafu
Wengi wataenda mbio huko
wengi watakwenda mbio huko na huko, na maarifa yataongezeka.
na maarifa
Kwa hiyo Danieli anamaliza kuandika kitabu chake, anaambiwa funika, halafu gonga muhuri. Haya mambo sasa yaliyobakia huko mbele ni ya watu wako wa siku za nini? Za mwisho. Kitabu cha Danieli kikalala, unabii wake umeenda, unakuja kukoma. Yesu amezaliwa, amekufa, amepaa mbinguni. Neno linatuonyesha Yesu naye akaulizwa ulizwa maswali kadhaa, maana walikuwa wameshasoma neno hao watu wa Mungu. Hebu soma Mathayo 24 aya ya 3 na ya 4 na aya ya 15.
24 ya 3. 24 Mathayo mstari wa 3, neno la Bwana linasema, hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mzeituni,
Ndiyo. Alipokuwa ameketi kwenye mlima wa Mzeituni,
wanafunzi wake wakamwendea
wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema,
wakisema, tuambie mambo haya yatakuwa ni lini?
Tuambie haya mambo yatakuwa lini?
Nayo ni nini dalili ya kuja kwako
Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia?
na ya mwisho wa dunia? Yesu akajibu akawaambia,
Hatukiishia pale, wanauliza kwa sababu wanaufahamu, lakini majibu ya Yesu, nenda fungu la 15.
15 anasema, basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu
Yesu anasemaje? Mtakapoliona chukizo la uharibifu
lililonenwa na nabii Danieli,
lililonenwa na nabii nani jamani?
Danieli.
Kwa hiyo Yesu anatuthibitishia unabii wa Danieli ni amini na kweli. Semeni amina.
Amen.
Na anawarudisha kwa aliyepewa huo unabii, ni kweli yaliyonenwa na Danieli yatatimia na yatasimama mahali patakatifu. Endelea.
Nimesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu.
Alafu Alafu
Ndipo walio katika Uyahudi
hatukiishia pale. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yesu akaenda, kitabu cha Danieli bado kimefunikwa. Sasa fungua Ufunuo 1, fungua kitabu cha Ufunuo 1 aya ya kwanza hadi ya 3.
Ufunuo wa Yesu Kristo aliyepewa na Mungu,
Ufunuo wa Yesu Kristo aliyepewa na Mungu,
awaonyeshe watumwa wake mambo ambayo hayana budi
watumwa wake waonyeshwe ambao mambo haya hayana budi kuwepo Upesi.
upesi. Naye akatuma kwa mkono wa malaika,
Akatuma kwa mkono wa malaika,
akamwonyesha mtumwa wake Yohana,
akamwonyesha mtumwa wake Yohana aliyelishuhudia neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo,
aliyeshuhudia neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo, yaani mambo yote aliyoyaona.
Yaani mambo yote aliyoyaona.
Tatu anasema, heri asomaye na wao yasikia maneno
Anasema, heri asomaye na wao yasikiao maneno ya unabii huu
na kuyashika yaliyoandikwa,
na kuyashika yaliyoandikwa humo, maana wakati huo umefanyaje?
maana wakati huu karibu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa sikiliza, revelation, ufunuo ni hali ya kitu kukiweka wazi kilichokuwa kimefungwa.
Sasa hebu nenda Ufunuo 22 aya ya ngapi? Ya 10. Ufunuo 22 aya ya 10. Yohana anapoonyeshwa kitabu hiki kingine cha unabii, hiki anapewa masharti gani?
10 anasema,
22:10 anasema, akaniambia,
akaniambia, usiatie muhuri maneno ya unabii.
Tulia hapo, tulia hapo. Nataka kujua kama nina watu au binadamu. Kwenye Danieli aliambiwa kitabu akitie nini? Moyo basi. Moni ng'omba ng'omba. Kwenye Danieli ameambiwa maneno yatie nini? Yohana anapoandika Ufunuo anaambiwa usikitie muhuri nini? Kile kilitiwa nini? Na akaambiwa funika. Hiki anaambiwa usikitie nini? Hiki kiache wazi, hiki kiko wazi. Semeni amina.
Amen.
Kwa hiyo Ufunuo ni tafasiri ya unabii wa kitabu cha nini? Cha Danieli, yaliyofunikwa yakatiwa muhuri, sasa yanafunuliwa.
Amen.
Na Yesu amesema kwenye Mathayo 24:15, amemalizia mwishoni, asomaye na afahamu. Na kitabu hiki kinaanza sababu muda wake wa kutimia ulikuwa umefika, na hivyo kinaachwa wazi. Sasa wakati Yohana anapewa kitabu hiki na anaambiwa asikifunike, tumwangalie sasa, anaeleza kanisa litapitia nyakati gani. Ufunuo 1 anzia aya ya 9 twende hadi ya 12.
Mimi Yohana ndugu yenu,
Mimi Yohana ndugu yenu,
mwenye kushiriki pamoja nanyi katika mateso ya ufalme,
ninayeshiriki na ninyi katika mateso ya ufalme na subira ya Yesu Kristo.
na subira ya Yesu, Nalikuwa katika kisiwa kiitwacho
Nalikuwa katika kisiwa kiitwacho Patmo kwa ajili ya neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu.
kwa ajili ya neno la Mungu na ushuhuda wa
Kimbia msomaji.
Nalikuwa katika roho siku ya Bwana,
Nalikuwa katika roho siku ya Bwana,
nikasikia sauti kuu nyuma yangu,
nikasikia sauti kuu nyuma yangu kama sauti ya baragumu ikisema,
kama sauti ya baragumu, ikisema, hayo uyaonayo yaandike katika chuo,
haya uyaonayo yaandike katika chuo,
ukayapeleke kwa hayo makanisa saba.
Uyapeleke kwa hayo makanisa saba.
Efeso, Efeso,
Kanisa la kwanza, kanisa la kwanza. Wewe endelea kusoma.
Na Smirna, na Pergamo, na Thiatira, na Sardi, Filadelfia, na Laodikia.
La pili, la tatu, la nne, la tano, la sita, La saba. Semeni amina.
Amen.
Sasa haya maneno yanapelekwa kwa makanisa saba. Kiuhalisia haya makanisa saba yalikuwa Asia kule Uturuki. Ukiingia kwenye atlasi ya kidini yanaonyeshwa kabisa yote yako pale Uturuki, lakini kiroho yaliwakilisha vipindi saba vya kanisa la Agano Jipya. Bwana asifiwe sana. Kanisa la kwanza la Efeso lilianza baada ya Yesu kupaa mwaka wa 31 AD. Wale wana unabii wenzangu, andikeni sasa niwapangie miaka ya hayo makanisa, itakusaidia kwa ajili ya kazi ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Efeso linaanza mwaka wa 31 AD au BK, baada ya Kristo kuzaliwa. Lilikoma mwaka wa 100 na lilikoma wakati wa kifo cha Yohana aliyekuwa mtume wa mwisho kabisa kufa, na baada ya hapo likaanza kanisa la pili. Ukitoka Efeso, kanisa la pili linaitwa Smirna. Kanisa la Smirna lilianza mwaka wa 100 AD, likakoma mwaka wa 313 AD. Kipindi cha kanisa la Efeso, wa mitume waliuawa na dola ya Kirumi, lakini hata kanisa la Smirna liliendelea kuteswa na dola ya Kirumi. Likaja kanisa limefuata, linaitwaje hapo msomaji? Pergamo. Pergamo lilianza mwaka wa 313 likakoma mwaka wa 538 AD. Kipindi hiki nisikilize vizuri, kanisa hili la Pergamo ndimo ndani yake lilimochipukia kanisa Katoliki.
Kanisa Katoliki lilianza mwaka wa 321 likipinga imani ya Kiyahudi, likawatesa watu wa Mungu, likawaua, wakateswa chini ya utawala wa kipapa. Na lilipofika mwaka wa 508, msikie vizuri, ndipo serikali ya Kirumi ilipotia saini kuungana na serikali, kanisa na serikali wakaungana, mkuu wa dini akawa ndiye mkuu wa kanisa pia, mwaka wa 508. Na mwaka wa 538 linapokoma, ndio mwaka walipokubaliana dini zote kuwa moja, na aliyepinga atauawa. Ndani ya kipindi cha kanisa la Pergamo ndipo ulianzishwa ubatizo wa maji madogo, maana Konstantini wa Rumi alikuwa mfalme, akaamini. Alipokwenda kubatizwa, viongozi wa kanisa wakaogopa rais wa nchi kumzamisha ndani ya nini? Ukaanzishwa ubatizo bandia wa uongo, na ni moja ya fundisho ambalo washika Biblia sisi tunaipinga hata sasa. Semeni amina kwa Bwana. Baada ya hapo likaja kanisa gani?
Thiatira.
Kanisa la Thiatira. Hili ndilo lilianza na kipindi cha zama za giza ambacho kilikuwa cha siku 1200 na ngapi na 60 cha Danieli 7:25. Tunaona kipindi hiki kanisa la umesema nini? Thiatira. Thiatira lilianza mwaka wa 538 AD likakoma mwaka wa 1517. Nisikilize vizuri, katika kanisa hili ndimo tunashuhudia watunza Sabato zaidi ya milioni 50 waliuawa. Ukisoma kitabu kinachoitwa The History of Christian Church kinaeleza kwamba Wayahudi watunza Sabato zaidi ya milioni 50 waliuawa, mashahidi wa Yesu, chini ya utawala wa yule pembe ndogo ambao ni utawala wa kipapa. Likaja kanisa gani hapo tena?
Sardi.
Likaja kanisa la Sardi. Kanisa la Sardi lilianza mwaka wa 1517 na likakoma mwaka wa 1798. Hili ndilo liliitwa kanisa la wanamategenti history. Anasema Papa Leo wa 13 alisema tunashikilia nafasi ya Mungu hapo wapi? Duniani. Halafu wanakufa wanaoshikilia nafasi ya Mungu, lakini wanafanyaje? Na wanazikwa. Jamani, Bwana asifiwe sana. Katika kipindi hiki John Huss alipogundua, walikuwa hawajaielewa sabato ya siku ya saba, lakini waligundua mengine. Alipoandika akafuatiliwa uwawe, akakimbilia nchi yake ya Ujerumani, na ndiko alikoenda kuanzisha kanisa linaloitwa Lutheran Church maarufu leo KKKT. Walutheri wote ni waumini wanaoamini juu ya Martin Luther. Walitokea ndani ya kipindi hiki cha mwaka 1700 517 hadi 1798. Lakini pia tunamwona mwana matengenezo mwingine John Huss aliyekubali kuuawa, asikubali kusalimu amri kwa mafundisho ya uongo. Kina Jerome, kina Tyndale, kina John Wycliffe, hawa wote ni wana matengenezo wa kwanza, na hawa ndio waliwezesha Biblia iliyokuwa imezuiliwa na dola ya Kirumi isitafasiriwe kwa lugha nyingine, isomwe kwa Kilatini peke yake. Martin Luther alifasiri Biblia kwa lugha zisizopungua 8. Semeni amina. Akatafasiri kwa Kijerumani, kwa Kifaransa, kwa Kiswisi. Watu wakaanza kusoma Biblia, ndipo wakaanza kuelewa mafundisho ya uongo.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Likaja kanisa la sita linaitwa Philadelphia. Hili linaitwa kanisa la wamishonari wa kwanza.
Usichanganye na wana matengenezo. Hili la wamishonari, hili ndilo kanisa ambapo linaanza na wakati zinapoanzia siku za mwisho. Naomba nisikilize, tunaposema siku za mwisho zilianza mwaka 1798 mpaka leo, sisi ndio watu wa siku za mwisho. Ili ujue unabii ulikuwa sahihi sana. Huyu Miller alikaa akaanza kusoma unabii wa Danieli kwa miaka 15. Alipouchunguza vizuri akagundua siku 2300 zingeliisha 1844 tarehe 10 na tarehe 22 mwezi wa 10. Na alipoona inatajwa 2300 zinapokoma patakatifu patatakaswa, yeye akaelewa moja kwa moja ni patakatifu pa mbinguni, na hii si kitu kingine, ni Yesu atakuja alipeleke kanisa wapi? Mbinguni. Akahubiri, akapata waumini, wakahubiri kwamba Yesu 1844 atakuja duniani. Injili ikapigwa, injili ikapigwa, na huyu ndiye mwana Mwadventista wa kwanza. Walijiita wana marejeo, ambao kwa Kiingereza waliitwa Waadventista, Adventist people, lakini bado walikuwa wanaishi na kuabudu siku ya Jumapili. Sabato ya siku ya saba hawakuwa wameigundua. Wakahubiri Injili. Miller akafanikiwa kupata watu 50,000 walioamini mahubiri yake, wakaungana naye. Biblia historia inasema tarehe 21 ikafika, watu wana matumaini, kesho Yesu anarudi tena, kesho tunapaa. Watu walikusanyika kule Orthodox, kule Battle Creek, wakiimba wenye mavuno, wenye mavuno, tutashangilia, wenye mavuno, wenye mavuno, wenye mavuno, tutashangilia, wenye mavuno. Jua likachomoza asubuhi ya tarehe 22, Yesu hajaonekana. Wakapata fungu tena kwenye Mathayo, pengine ni jioni, pengine ni usiku, pengine ni asubuhi, tulieni, hatujui saa, ila tarehe ni hizi. Wakaimba, ikawa saa 8, Yesu bado. Wakapewa matumaini, huenda ni jioni sasa. Ikigomagoma jioni, usiku tunapaa. Ukweli ni huu, usiku ukaingia, tarehe 23 ikaingia, Yesu hakuonekana. Hofu na mashaka ikawashika watu. Hivi ni nini hiki? Mbona hatuoni? Hatuoni. Watu walikuwa wameuza mashamba yao, wameuza nyumba zao. Sasa unakaaje na nyumba Yesu anakuja? Wakauza. Mungu naye akitaka kuokoa watu, kitabu cha Mjumbe wa Mungu nimekimaliza cha Ellen G. White kinasema alikuwepo mtu mmoja anaitwa Hiram Edson. Alikuwa ana shamba lake la viazi amelima. Hawa si waliuza, wakamwambia tuuze kila kitu, tugawe vitabu. Sema Yesu yeye aje, viazi na acha tupite, atavichomeamo shamba, hamna shida. Kumbe ilikuwa ni nguvu ya Mungu. Baadaye watakapotoka kwenye zama hizi hawana chakula, wao wanakula hivyo viazi. Mshike jirani yako mkono, mwambie mwenza, kanisa limetoka mbali sana. Jamani, haleluya! Walipotoka usiku wa kuamka tarehe 23, hakuna matumaini. Wakaomba, wakakesha shambani, wanaomba, wakaomba, wakaomba, hamna. Tarehe 23 ikapita. Sasa kati ya watu 50,000 wa Adventista Waliojiandaa kumlaki Yesu wakakata tamaa, wakabaki watu 40 kati ya 50,000, watu 49,960 wakaacha kanisa. Sema huu ni upuzi, mila umetuharibia maisha, tumepoteza mashamba, tumekuwaje? Hawa watu 40 wakasema tumekosea wapi? Hebu soma kitabu cha Ufunuo 10 aya ya 9 na kuendelea, msomaji. Ufunuo 10 aya ya 9 anasema,
Nikamwendea malaika yule akaniambia,
nikamwendea malaika akaniambia
kwamba anipe kile kitabu kidogo,
anipe kile kitabu kidogo, akaniambia kitwae ukile,
akaniambia, kitwae ukile, nacho kitakutia uchungu tumboni,
kitakuwa kichungu tumboni, lakini kinywani,
bali katika kinywa chako Kitamu kama asali.
kitakuwa kitamu. Hebu tulia. Ule ujumbe kwa kuusema wakati wanaohubiri ulikuwa mtamu, maana ni watumaini la kuja kwa nani? Lakini Yesu aliposhindwa kuja, kikageuka kitabu kikawa nini? Uchungu. Kitabu kinachotajwa hapo ni hiyo Injili waliohubiri ya ujio wa Yesu mara ya ngapi, ambapo ilishindwa kutimia. Wale watu 40 wakaenda kusoma. Endelea kusoma pale chini, kuna majibu.
Nikakitwaa kile kitabu kidogo katika mkono wa malaika yule, nikakila, nacho kikawa kitamu kama asali kinywani.
Nikatwaa kile kitabu kidogo kwa mkono wa malaika nikakila, Kikawa kitamu kama asali kinywani mwangu.
Na nalipokwisha kukila tumboni la tumbo langu
Kilipofika tumboni,
likatiwa uchungu,
tumbo langu likatiwa uchungu.
Wakaniambia, haikupasa kutoa unabii tena juu ya watu.
Wakaniambia, Semeni amina. Bwana akawafunulia akasema, toeni unabii tena, huu mliotoa una makosa, toeni unabii tena. Wakaomba, wakaomba, wakiwa wamekaa shambani, hawa watu wanaomba, wanatoka asubuhi, wameroa umande, hawajaona majibu ya Yesu. Ghafla Hiram Edson akafunuliwa, akaganda tu hivi, akatazama juu, akaona mbingu zimefunguka. Yesu akatokea akamwambia, tarehe mliopiga kwenye unabii na mwezi na mwaka ni sawa kabisa. Tatizo lenu limekuwa kwenye tukio, haikuwa Yesu kurudi, ila ndipo Yesu alikuwa anahama chumba cha kwanza kwenda chumba cha pili cha patakatifu pa wapi? Pa patakatifu, mahali Yesu anapofanya huduma ya uombezi ya mwisho kwa wadhambi. Simama tuombe. Una swali nilisema andika, leta, tutakuja tulijibu, lakini nashukuru maswali kambi hili ni hamna, na mimi nasema yaendelee kutokuwepo ili tufundishe mengi. Tuombe. Asante Baba kwa unabii wetu ambao ni thabiti. Unabii ulitabiriwa, historia imeuthibitisha. Tunakushukuru sana kwamba tuko katika mahali sahihi ulipotaka tuwe. Tunaomba tuwezeshe kusimama kwa zamu hii ya mwisho kabla ya kuja kwako mara ya pili. Bariki watu wa kambi hili, bariki watumishi wako wanaosimama hapa, katika jina la Yesu, amen.